Hivyo kwa mamako kupona inahitajika damu ya kakako.
Mganga, sijui kama itawezekana, maana imeshakuja taarifa ya kwamba kakangu ameshamhukumu kifo.
Inawezekana. Kwa hiyo chukua mamako twende naye kwangu.
Utawala una mambo yake na vitu kibao.
Hii nini? Babu! Babu! Tunaona mzoga. Ndio.
Kwani mnamjua?
Hapana, tujamuonaga kitu kijiji.
Ina ngana kumuona.
Bado hajafa.
Angalia.
Na naumia sana.
Tumbeba tumpeleke kunyumba tuangalie kisi tutamsaidia. Bita, pita huko.
Mlinzi, mlinzi, hebu nisaidie maji, nasikia kiu kimenibana.
Kwa babako hapa. Kwa baba yako hapa. Unaomba maji kwa babako hapa. Nakwambia hivi, utafia umo umo. Kahaba mkubwa wewe. Shenzi.
Pako, hebu mpe maji. Tambua uhai wa mtu ni maji, mpe maji anwe.
Baba wa huruma eh? Baba wa huruma. Umewekwa hapo kwa sababu ya huruma. Umewekwa hapo kwa sababu ya huruma. Mwache afe. Na kama utampa maji, shauri yako, kesi ni ya kwako mwenyewe. Shenzi. Nakwambia hivi, mimi nitakuua, nitakuua kabla hata ya hukumu. Nakwambia nitakuua kabla hata hukumu. Shenzi wewe, kahaba wewe. Nitakuua mimi. Utaoza humu ndani. Na wewe ukijifanya bwana huruma, ninyi wote mtapata hukumu moja, ni kifo.
Baba, najua nimekuja hapa ili unisikie mwanao. Babangu, nimekuja hapa kwa sababu ya jambo moja tu, na nina imani mimi mwanao utanisikia.
Ni jambo gani hilo?
Baba, unajua yule binti ambaye amefungwa nampenda sana. Yule ndo ua la moyo wangu. Hivyo basi babangu, nilikuwa nakuja hapa kukuambia kitu kimoja tu. Nilikuwa nahitaji babangu yule binti hawe huru kabisa. Maana kijiji kizima simuone binti mwingine yeyote yule ambaye ninayempenda kutoka ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nakuomba babangu umwachie huru.
Hivi mwanangu, umesahau kuwa kuna mila na desturi kwenye kijiji hiki hadi ufikie hatua ya kuzungumza hivyo?
Au umesahau kosa aliyoifanya ule binti? Eh? Kumbuka kwamba yeyote ambaye atafanya tendo kama alilolifanya yule binti inatakiwa auawe. Sasa bado unakuja unaniambia kwamba unahitaji afunguliwe. Au wenzangu wazee wa kijiji watanichukulia aje?
Baba, ni kweli uyasemayo na mila na desturi zetu wala sijasahau. Lakini baba, mimi yule binti nampenda sana. Japokuwa alifanya uchafu ule, hakukuwa thibitisho yoyote ule babangu. Nilikuwa nahitaji baba, niko chini ya miguu yako tafadhali. Nahitaji yule mwanamke awe huru, maana akiendelea kuwa mle ndani mimi pia naumia.
Okay, mwanangu, basi tutaangalia cha kufanya, kwa sababu umezungumza hayo kwamba unampenda. Nitaangalia niite wazee wenzangu wa kijiji nijaribu kuonyesha. Tukielewana basi hakutakuwa na tatizo. Mimi nadhani umenielewa.
Sawa babangu, nimekuelewa na natumaini.
Sawa.
Ndio mkuu. Chukua huyu mpige hadi afe, baadaye mtamtupa kwenye maporomoko.
Kijana.
Wangu.
Ah, usijali. Utakuwa sawa. Unasikia? Bita! Bita! We Bita! Leta dawa huko. Kunywa kwanza hii. Maliza yote.
Maskini na Nigita mpaka namwonea huruma.
Ndasi, usikue kumchokonoa akili yangu. Kwa maana hapa hivi kurangu nina uchungu. Nina uchungu wa zaidi. Nilikuwa tegemea kuwa mwekazi wa mfano.
Acha kuongea hivyo, maana leo kwako, kesho kwake.
Bwana, naona unakuja kunisumbua akili yangu. Twende huko.
Hii ndio dawa yenyewe nilikwambia ulete. Ha? Hivi mkichwa wako mko akili kabisa. Nilikwambia ulete anjunju unaniletea hivi. Leo nilikutumana. Nipe kwanza. Na itasaidia hii. Na itasaidia.
Sasa hizi mzee,
Salama.
nilikuwa naomba kwenda msalani mara moja.
Kwa hiyo hali utaweza kutembea kweli? Nilikuwa naona kusindikize.
Usinishike, nitajikaza tu kutembea mwenyewe.
Kwa hiyo huwezi enda wewe mwenyewe. Lazima kusindikize.
Mbona tumeishi na wewe hapa siku za kutosha, lakini hatujafahamu jina lako.
Mimi naitwa Iradi mzee.
Iradi.
Ndiyo.
Umetokea katika kijiji gani?
Ngalula ndo kijijini kwangu napotokea.
Ngalula. Sasa kwa yote ya kufike hadi ujikute huko hapa, kwani kulitokea nini?
Ilikuwa ni siku moja niko shambani nafanya mawindo tu. Nikasikia dada mmoja anahitaji msaada. Nikatoka pale nilipokuwa nikaenda niende nimsaidie. Nikamkuta kachomwa na mwiba. Baada ya kumsaidia nikaamua nimpe msaada tu nimpeleke nyumbani. Ghafla tuko njiani wakatokea walinzi wa mfalme. Wakatushika. Wakaenda kutuambia kwamba kule mimi nimembaka malkia mtarajiwa wa mwana wa mfalme. Na sheria ya kile kijiji chetu, ukishikwa unafanya mapenzi ni lazima tu uhukumiwe kifo. Kwa mimi nikahukumiwa kifo na wakanipeleka mpaka sehemu ya hukumu. Sasa sijui kilitokea nini, nikajikuta tu niko huku kwako. Na hivi ninavyoongea najua mamangu ananikumbuka sana. Sijui yukoje kwa mzee wangu, nisaidie tu. Twende nyumbani unipeleke.
Utawala una mambo yake na vitu kibao. Utawala una mambo yake na vitu kibao. Watu wanakufa kisa utawala, watu kuuana kisa utawala, watu watesana kisa utawala, watu kukufa kisa utawala. Una nini we? Una nini?